Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mimi kama mimi ni chinga wa kawaida tu. Madhara niliyoyapata sana sana ni kufuatana kwamba maduka yamefungwa, nimeshindwa kufanya harakati zangu za kila siku, kwa sababu mimi nategemea nifanye kazi, maisha mengine yaendelee. Unaona, kwa hiyo ni athari hiyo. Alafu cha pili athari, tunaishi kwa kutegemeana sisi wote kwa ujumla. Maduka yamefungwa, au wasomba mizigo au wa gari ndogo au wameshindwa kufanya kazi, kwa hiyo cha kupakia hakipo. Hao machinga wengine hao wanaoweka wanashindwa kufanya kazi kufuatana na watu wanaozunguka zunguka humo hawapo, wakiwa wanajua maduka yashafungwa. Rai langu kwa serikali waangalie, kwa sababu sisi watu wa hali ya chini tunategemea sana hawa matajiri hawa wakubwa ndo wanaotusave sisi. Sasa wao wakiwabana hao sana, na sisi tunaathirika zaidi. Hao wa maduka makubwa wamefunga maduka, hawana kosa, ni halali yao kufunga maduka kufuatana kuangalia biashara zao zinavyoenda na serikali. Kwa maana wakishabanwa sana wao, kodi zikizidi sana, na sisi tunaathirika huku na maisha ya kawaida. Sio sisi tu wafanyabiashara wa machinga na watu wanaoishi mtaani, sababu bidhaa zinakuwa ziko bei ziko juu, kwa hiyo maisha tunashindwa kusurvive.
Kwa mfano kama msimu huu ni shuleni ya wanafunzi wanatakiwa waende mashuleni. Sasa wanafunzi wameshindwa kwenda mashuleni kuja kupata huduma za msingi kutokana na maduka yalivyofanya nini, yalivyofungwa. Ina maana huduma nyingi hazipatikani. Ndio madhara tunayoyapata huku, na watu wanatoka majumbani wanakuja kupata huduma huku, wanashindwa kupata huduma kutokana na maduka kufungwa. Hapa inabidi serikali iingilie kati, ijaribu kuyaweka sawa mambo ya hao watu wa madukani, wajaribu kujadili kuyaweka sawa, maduka yafunguliwe. Mfano kama mimi ni machinga, nashindwa kufanya biashara, maana sisi hawa maduka si ndio tunatoka tunaenda kujumua kwenye maduka yao. Kwa hiyo tunashindwa kwenda kujumua vitu, maana sisi tunapata huduma nyingi kutokana na maduka yao wenyewe. Kwa hiyo sisi tunakosa huduma, watoto hawali, hawafanyi nini, hawaendi shuleni, yaani tunaishi kwa kutegemeana. Sisi tunawategemea wa madukani na wenyewe wanatutegemea sisi, sisi wanatutegemea watu wa majumbani, wanafunzi wanatutegemea sisi, yaani tunaishi kwa kutegemeana hivyo.
Nimetoka Tunduma kuja kujumua bidhaa, lakini nimekuta maduka yamefungwa. Na kutoka Tunduma mpaka hapa nauli ni shilingi 7,000. Nimekosa mzigo, nitakuwa nataka nirudi, pia natumia ni nauli, sijapata chochote pia. Moja ni yani namna tu, moja nimekosa mzigo. Pili naenda yani sielewi watoto wangu watakula nini na wataishi vipi, na sielewi watu namna walivyofunga, sielewi watafungua ni lini na nitakuja ni lini tena, tutakuja tena ni lini huku na lini watafungua, hatujui. Kwa serikali wangeangalia upande wa pili, kutazama kama sisi wananchi, watuonee huruma.
Madhara ambayo nimeyapata baada ya hawa kufunga maduka, wafanyabiashara wengi hawajaja kufunga mizigo. Kwa hiyo tumepata madhara makubwa sana. Asubuhi sijanywa chai, mchana sielewi nitakula nini, na jioni sielewi nitakula nini. Hata kesho sijui kama hii hali itakuwa hivi, sielewi itakuwa vipi. Tungeomba serikali iangalie malalamiko ya wafanyabiashara jinsi yalivyokaa, walifanyie kazi mapema kabla watu hatujaathirika na hii mifungo ambayo wamefunga maduka.
Kweli sisi changamoto tunazozipata kama jinsi unavyoona magari yalivyopaki hapa, hakuna kazi yote tunayoifanya. Zaidi zaidi toka tumefika tumekaa tu, hakuna biashara yoyote ambayo inaendelea, kwa sababu sisi tunaishi kwa kutegemea hawa watu ambao ni wafanya biashara pia. Bila mteja kuja kununua kitu dukani, sisi pia vile vile ni ngumu kuja kubeba mzigo. Pia vile vile kuna watu ambao wanakuja kushusha mizigo huku kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, pia sisi kwetu tunakuwa ni changamoto. Pia vile vile tulikuwa tunaomba serikali pia tusaidie kitu kimoja kwa hawa ndugu zetu ambao ni wa TRA, wafanye tu kuwa rafiki na wafanyabiashara, kwa sababu wanawarahisishia pia hata watu wa hali ya chini, kwa sababu wote sisi pia tunaishi kwa kutegemeana.
Kwa leo changamoto tuliopata imezidi kupitiliza, kwa sababu tunategemeana na sisi tunafanya kazi kulingana na maduka yakiwa yamefunguliwa, ila leo imezidi. Hiyo ndio changamoto. Siku za kawaida kazi inakuwa huwa tunafanya kazi salama, lakini kwa sasa.
Pengine unafikiri ni nini na unatakiwa labda kifanyike nini ili uweze kusolve?
Yaani kinachotakiwa kufanyika ni viongozi wasikilize wafanyabiashara shida zao, kwa sababu najua changamoto ya maduka kufungwa na kuto kufungwa. Wawasikilize, wakae nao, wayamalize, tuendelee na kazi.
Ndio kama mnavyoona maduka, wafanyabiashara wameamua wafunge maduka kwa ajili ya manyanyaso ya TRA kama nilivyosema, ambayo yameanza jana Dar es Salaam, leo ni mikoani kote. Ndio maana mnaona maduka yamefanya nini, yamefungwa. Ndivyo ilivyo. Na kuhusu habari ya kufungua mmeniuliza, lakini kuhusu habari ya kufungua ninadhani tunategemea mrejesho mzuri kutoka huko kwa wenzetu Dar es Salaam, kwa sababu ndiko tunakochukua mizigo. Tukifungua sisi hapa tunauza nini? Tunamuuzia nani? Kwa sababu soko letu limefungwa ambalo na sisi tunachukua nini? Mizigo. Kwa hiyo tukifungua hapa tutauza nini? Kwa hivyo sisi tunajua tunasubiri mrejesho kutoka wenzetu wa juu. Japo kwa hapa hamna kiongozi yoyote wa kimkoa, ngazi ya mkoa, aliyestuka wala kutuita wala kujaribu kulizungumzia linaendeje, lakini tunajua hata pia wakifika tutakuwa tuna majibu. Majibu ni kwamba maagizo ambayo yamewakilishwa na wenzetu walioko jikoni yakifanyiwa kazi, nina imani hao wafanyabiashara wote watafungua, hata mimi mwenyewe nitafungua. Kwa hiyo kikubwa ni wafanyabiashara wameamua kufunga kwa sababu matakwa yao hayajasikilizwa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.